Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
We back, we back. Pick up a coffee mtu wangu. The season 5 ya Mr. Right. Season 5. Baada ya Aaliyah kukaa kutulia kwa muda mrefu, nimeona ni bora nimsimamishe hapa kwa sababu kuna mengi ambayo yanakuwa hayaoni hapa. So inakuwa like haujui. Akayajue kinachoendelea hapa. Au vipi eh? Fresh au vipi? So kabla sijaendelea, Aaliyah, hebu zungumza na wadau, wataka kusikia sauti yako, wataka kuona kwenye stage ukiwa umeshine. You know, it's been a while. Karibu.
Anyway, ladies and gentlemen, we are back in Mr. Right Season 5 ambayo inaruka Jumamosi saa 4 kamili usiku kupitia ST Bongo, kupitia kingamuzi cha Star Times. Marudio ni Jumanne saa 4 kamili usiku, right? Na Jumamosi saa 8 mchana.
Sure. Jana.
Do not miss. Hii ni season 5 and kuna mengi mazuri ambayo yatakuwa yanaendelea hapa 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 hapa.
Yes, kuna wale ambao wanatumia madirisha, wanatumia maantena, zungumza nao.
Yes, kupitia kingamuzi cha Star Times, ST Bongo channel namba 161 kupitia antena na kupitia Dish channel namba 401.
Na moja. Oh yeah.
Yes.
So, hey, Aaliyah, naomba utumie nafasi hii umlete Mr. Right number 2. Mimi nimesimama hapa, tuitie Mr. Right number 2.
Ladies and gentlemen, are you ready?
Oh yeah.
Are you ready? Kaa kwako.
Tulia.
Sasa basi, warembo wangu, mpo tayari? Mpo tayari? Aha. Ngoja ni step aside kidogo, nimwachie uwanja. Next on stage, Mr. Right, number 2.
Number 2. Woo. Yo, yo, yo.
Hello, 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 Mrs. Right.
Makofi.
Hello, Mr.
Hey.
Right. You'll be number one in my life.
Hey.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono bila
We.
Yeah.
wewe siwezi.
Safi.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu.
Bro, karibu sana kwenye stage ya Mr. Right. Karibu sana.
Garabi, kabla hujaenda mbali, naomba nikisie kazi ya Mr.
Yeah. Yeah.
Right.
Ugesi.
Atakuwa any guess, atakuwa anafanya kazi gani?
Unahisi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh. Uenda kwa kutulia?
Ngoja nikae kwa kutulia.
Maana kuna mavazi
Niweze
yakivaliwa unajua kabisa bwana huyu ni mfanyakazi wa TRA. Huyu, subiri jamani, afisa mapato. Afisa mapato. Yaani tusiende mbali na hela. Swala la hela lisiwe mbali na sisi.
lisiwe mbali.
Aha.
Lakini nikimwangalia namuona mwanasheria wangu mzuri sana nikiwa nimeharibu kule mtaani kwetu.
Sio benki.
Eh?
Amekaa kama accountant.
Wewe unasema benki, wewe unasema mwanasheria.
Bank. You know, like a banker.
Eh? Eti dadangu. Mambo?
Ila nyinyi mbele mbele cha kujaji suti yatawakuta.
Tulia. Mambo? Hebu soma kidogo basi. Yule jamaa muonekano unahisi anafanya shughuli gani?
Watoto wanapenda hela hawa. Eti benki.
Piga makofi kwa Mr. Right number 2. Hey!
Woo.
Bana, mambo vipi bro?
Poa.
Uko fresh eh?
Niko fresh.
Umependeza sana. Unajua mpaka tunaanza kujadili muonekano wako ni kwa sababu ya vile ambavyo umetokelezea. Maswali yanakuwa ni mengi sana. So naomba usimame hapo uangalie warembo. Kwa sababu ulikuwa umewapa mgongo, safari hii unawaangalia na wao wanakuangalia. Yupo Zarish, yupo Diana, Mish, Flora, Jennifer, Neri. Amina ameondoka kidogo, yuko Jackie, Hamak, Sharon, Gladi pamoja na Johari. Hawa wote wako single kama wewe ulivyo single, wapo hapa kutafuta mahusiano kwa kijana ambaye yuko sahihi kwa mtazamo wao. Ndio maana akaitwa Mr. Right. Wewe unahisi ni nani ambaye anaweza kawa ni Miss Right kwako kwa kumwangalia tu kwa mara ya kwanza? Usimtaje, muangalie, alafu mweke kwenye tai yako, uende ukambwage kwa Aaliyah pale. Umeshamuona? Anacheki kushoto kulia, kushoto kulia, kamuona, anakwenda kumnongoneza. Unamnongoneza Aaliyah. Aaliyah anakusafisha ili ukae kwa kutulia. Top. Haya.
Eka Maiki mbali kakaangu, weka mbali tutajibu.
Ali, habari unayo? Fresh. Mpige makofi Mr. Right anapokuja hapa.
Woo!
Naomba usimame hapa. Siku zote unaambiwa malipo ni hapa hapa. Sawa eh? Malipo ni wapi? Ladies, mnakwenda kufanya maamuzi kupitia podium zenu. Safari hii zimewaka. Ikizima podium yako ni kwamba huyu bwana na tai zake zote na miwani yake ametoka saluni sasa hivi, sio shida zako. Ikiwaka ni kwamba wewe umekoma naye huyu bwana, unataka ondoka naye sasa hivi kwa muonekano wake. Na hii ni baada ya hii ngapi?
3, 2, 1.
2, 1. Wewe unaijua suti wewe? Nguvu ya suti unaijua?
Sema woo!
We.
Bro, nenda pale, piga makofi mengi anaposogea pale. Oh my, oh my, oh my. Taa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Doctor, kuna taa sita tu zimemwacha huyu bwana, taa tano.
Yes.
I'm sure Amina angekuwepo angemwashia taa.
Ndio.
Zinge balance, ingekuwa sita, sita.
Zingekuwa 6 6.
Unataka kuniambia ndio ule muonekano uliokuwa unazungumzia?
Hamna kitu ambacho kinabeba kitu au kinambeba mtu kama appearance. Yaani muonekano wako ndio unakutambulisha wewe ni nani. Inawezekana kichwani hazimo, lakini ukivaa sawa sawa na watu ambao akili zao ziko sawa, wote mnalinganishwa mko sawa. Saa zingine kujiposition inahitajika sana. Watu wengi yani kwa sababu wewe umeshazoea kuhangaika siku zote, yani umehangaika, badilisha, shtua jamii kama hivi. Lakini mimi nina uhakika mwanasheria benki.
Inaonekana kichwani?
Niwape hints kidogo warembo, niwape hints kidogo.
Karibu. Zungumza nao.
Yaani kwa kukaa naye hivi karibu anaonekana
Ananukia vipi? Vipi kunukia?
mtu akinukia kama maokoto unayajua, yani unajua kabisa huyo. Yeah, we good.
Mimi alivyokatiza tu hapa nilihisi kama dola. Sasa hivi unajua dola hazipatikani kirahisi. Nisikia harufu za dola, wa!
Okay.
Yaani kanipiga na upepo wa dola, wa!
Kwa hiyo Ali anataka kutuambia, kwa hiyo bosi.
Kasema hii hela ipo.
Ha? Afanyaje? Warembo wamepewa code na tayari Mr. Right amevunja record. Ikiwa ni msimu wa 5, amekuwa Mr. Right namba 2 na amepata taa 5. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Hey! Huyu bwana akiondoka peke yake, niite ni mbwa kama alivyoniita yule bwana, yule bibie. Anasema wanawake wote ni mbwa. Mimi niko tayari kuwa mbwa.
Sijasema wanawake, wanaume.
Wanaume. Yes, niko tayari kuwa mbwa kwa sababu huyu bwana akiondoka peke yake. Hey, niko hapa, nimesema hapa. Mimi ni mbwa. Yes, kumbuka kwenye season 5 mbali na vitu vingi ambavyo vimekuwa introduced kwa msimu huu, kuna kitu kipya kabisa ambacho kinaitwa date booth. Yaani huyu bwana akiondoka na baby hapa, anakwenda kwenye date moja kwa moja. Anakwenda kupata dinner na huyo baby moja kwa moja. Na booth yetu iko hapa hapa, mahali ambapo tuna shoot the episode hii hapa, na siku zote tuna shoot Mr. Right Show. So
Hello, hello.
Mr. Right Season 5.